Odi. Oya Jeikani. Oya Jeikani. Jeikani. Oya Jeikani. Huyu atakuwa wapi huyu jamaa wako? Mbona odi zinakuwa nyingi? Ndugu yangu, huyu itakuwa katoka mshikaji, lakini mimi na imani hayupo mbali. Hayo ndo magumashi nilikuwa nakataa ndugu yangu, najua. Tokea mwanzo ndio maana nilikuwa na sita kutoa hela yangu. Wewe ukanihakikishia jamaa yako namwamini. Si umeona mambo ya usumbufu kama hao unakuja kugonga kwa watu hapa asubuhi asubuhi na mtu haonekani bwana. Mimi hivyo vitu ndo nilikuwa sivitaki uje ndugu yangu. Mimi pesa sijaokota ile. Pesa nimetafuta kwa shida bwana. Alafu mimi nasumbuliwa kule uje bwana hali. Sasa ndugu yangu, mbona unakuwa kama hivyo unaanza kufoka eh? Tumekuja hapa tumemuita mshikaji, tumeona kimya, mshikaji katoka. Usimfikirie vibaya bwana ndugu yangu. Ila mimi na imani huyu mshikaji hajaenda mbali, ila yupo. Kwa hiyo umetoka tokea huko unanileta hapa. Maana unajua mtu katoka afu unaleta hapa. Au ndio unataka kunidhulumu hela yangu? Unataka kunidhulumu hela yangu? Kwa hiyo ina maana ndugu yangu uniamini mpaka unaanza kuongea hatua hiyo, una wasiwasi yani unahisi kama unatapeliwa hela yako au? Au mmenilia njama nyinyi hela yangu nyinyi? Sema nini ujue? Mimi sitokubali. Yaani hela yangu lazima mtanipa. Hiyo isivyo yani.
Yaani anafikiri namdhulumu jamani. Mi sina nia ya kumdhulumu. E Mungu nipe wepesi. Yaani mimi na nia ya kukulipa kabisa. Yaani da. Shanifikiria vibaya kabisa yani.
Mimi nasemaje ndugu yangu, mimi siwezi kuelewa kwenye swala kama hili. Wewe ndo mdhamini na siku ukaniambia ndani ya wiki moja napata hela yangu. Sasa mbona unaona kimya bwana? Mimi sitaki, siwezi kuelewa, mimi nataka hela yangu. Moyo wangu tokea mwanzo ulikuwa una sita juu ya kutoa ile hela. Wewe ukaniambia oh, jamaa wangu ndani ya wiki moja napata hela yangu. Hela yangu iko wapi sasa? Eh? Hela yangu iko wapi? Ila ndugu yangu, maneno yote hayo yanatokana na nini? Eh? Kwa sababu tumeenda hadi pale nyumbani kwake. Wote tumejionea hayupo na tumeita. Kwa hiyo ndugu yangu, isifikie stage ya kuongea hivyo. Kiukweli katika pesa hii mimi sitaki masiala. Na unajua mimi najaiwa kodi na mwenye nyumba. Na mmenipa hadi wiki moja langu mnanirudishia. Hivyo tutakuja kugombana. Mimi ninachotaka ni pesa zangu bwana. Tutakuja kukosana ndugu yangu bwana. Mimi naye mapacha. Lakini napoendelea tutakuja kuvurugana bwana. Pesa ile mimi sijaokota bwana. Mwenyewe nimeipata kwa shida ile. Mimi nasumbuliwa na mwenye nyumba bwana kwa sababu ya jamaa wako bwana. Mimi nataka hela yangu bwana. Naomba nenda kamwambie nataka hela yangu bwana. Sasa ndugu yangu, kwa hilo ndo tatizo. Mbadilika ndugu yangu, usiwe hivyo. Yaani wewe niamini mimi. Isifikie lawama ya kufikia mpaka una hatua ya kuongea hivyo. Tumeenda pale tumeita, wewe hayupo. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nachokuomba usifikie stage hiyo bwana, kupaniki, kugombana. Sisi ni ndugu. Alafu chengine niamini mimi ndugu yako, usiwe na pressure naye yule. Mimi namwamini. Si nimesema ndani ya wiki napata hela yangu. Sasa mbona naona siku zinazidi kusogea? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Tutakuja kugombana. Ninachotaka mimi ni pesa zangu. Yaani napoendea tutakuja kushikana mashati. Nataka hela yangu. Ukikutana na jamaa wako, mwambie nataka pesa zangu. Nimemaliza. Na sitaki masiala kwenye hela zangu nakwambia.
Hali.
Eh, vipi ndugu yangu?
Shwari, inakuwaje?
Shwari.
Safi, niambie.
Ah, shwari. Ah. Hivi ndugu yangu, tokea mimi nilipokuamini, nikakuonyesha thamani, ndio inafikia stage sasa hivi ya kupiga kona kona, umekuwa na mambo mengi, mara huko. Vipi ndugu yangu, tatizo ni nini? Mbona sikuelewi?
Ali, usione nipo kimya ukafikiri nafanya kusudi. Yaani mimi mwenyewe hii hali sijaipenda, yaani sijaipenda kabisa. Si unaelewa? Yaani wewe cha kufanya hapo, unatakiwa uwe na imani na mimi kwa sababu ile issue ambayo nilikuwa naifuatilia kupeleka fomu, nilipeleka fomu tena zikakanseliwa, si unaelewa? Ikatakiwa tena utaratibu nianze upya. Kwa hapo penyewe unaponiona nimeanza upya zoezi. Kwa hiyo issue mchongo ulifeli, si unaelewa? Lakini muaminishe kuwa mimi nikipata na
Hata kama ndugu yangu, taarifa ni muhimu eh? Yaani unashindwa mimi kunitafuta rafiki yako kweli? Sasa angalia ulichosababisha mpaka inafikia stage yani nagombana na ndugu yangu, nataka tupigane. Yaani hiyo yote kwa sababu nimeonyesha moyo wangu kuthamini ndugu yangu eh? Kweli inafikia sisi tunakunjana na ndugu yangu. Kwa nini ndugu yangu lakini unanifanyia hivyo?
Kwanza naomba nitangulize samahani kwa nyie kuwagombanisha kuhusu hiyo pesa, sawa? Na kingine, mimi nashindwa kukutafuta nikupe hizi taarifa kwa sababu yaani leo hii hapa niseme nakuja kukutafuta afu hiyo hela sijaipata, yaani naona kama roho yangu yani inakataa, si unaelewa? Yaani inaniuma kwamba nikutafute nikwambie bwana sijapata hela, Hali ya kuwa wewe unajua kabisa nikishakupata hii labda ndo nimeleta hela, si unaelewa? Lakini mimi nikipata hela, yani napambana. Usinione kwamba hivi ukafikiri nimekaa. Napambana hilo swala na imani tu Mungu atasaidia.
Mimi naomba ujitahidi bwana, ili vikwazo hivi viishe, maana nafikia stage mimi na ndugu yangu mpaka hatuongei. Tunanuniana. Yaani chote kwa sababu mimi kuonyesha upendo kwangu tu, kuthamini na kukuamini. Alafu ndugu yangu chingine, mtu akionyesha thamani basi hebu weka naye thamani. Usijisahau bwana ndugu yangu, usiwe hivyo. Sawa.
Bwana, mimi hiyo pesa ndamlipa. Yaani wewe mwambie sawa, japo na una kero, lakini imani tu, weka imani na mimi. Kila kitu.
Mpenzi, vipi sasa ile hela niliyokuomba?
We bwana unanivuruga sasa. We hauna mada nyingine ni hela. Mimi sasa usichokijua ile 50,000 yenyewe bado nadaiwa huko. Bado unaniomba hela, nishakwambia hela sina.
Sasa mimi nakuchanganya vipi?
We ndio chanzo uoni? Ah.
Sasa mimi nisipokuomba hela nimwombe nani?
Sasa ndo unaniomba kwa kunikomoa sasa, na huombi hela ndogo. Huwezi ukaomba 5,000. Ukiomba hela ndogo 30,000, 50,000 jamani. Uombe hata 5,000 basi.
Lakini nimekuomba na shida nayo hiyo pesa.
Una shida gani? Eh? Shida gani kila siku hela nyingi hivyo?
Kwa hiyo hela unanipa unipi? Au unipendi?
Ah, nishakwambia hela ningekuwa nao ningekupa. Wewe mwenyewe unanijua kabisa nikiwa na hela. Wewe unipendi. Kwa nini unanichuna hela nyingi hivyo? Yaani ukija hela, kameenda kakarudi hela. Yaani hujawahi kuja tukaongea mada zingine ni hela.
Basi siku ukipata hiyo hela utanifuata.
Pole sana shemeji yangu, ila anachokifanya sio kitu kizuri kabisa.
Ndio hivyo shemeji yangu. Yaani hilo swala linanifanya nikose amani. Nakaa na mawazo sana, sijui naelewa. Sijui nifanye nini.
Kwa kweli pole sana, ila mimi sina cha kukushauri kwa kweli, sababu kwenye mapenzi bwana, akishaingia mtu wa tatu, au pengine naweza nikakushauri kitu alafu mkaja mkaelewana nikaonekana mbaya. Mimi nilikuwa nakuomba tu shemeji yangu, pata moyo wako unavyotaka.
Nachokisema ni sahihi kwa sababu mapenzi kweli ni ya watu wawili. Sijui naelewa. Lakini mimi sina nia ya kwamba wewe ukienda kuongea naye kwamba ndio utakuwa umetuingilia kwenye mapenzi yetu na kuharibu, hapana. So mpaka sasa hivi ni doa lishaingia sasa. Sijui naelewa. Hayo yote nimeamua kukwambia kwa sababu wewe ni rafiki yake wa karibu sana. Na ukiachana na rafiki yake, wewe ni mwanamke mwenzio yule. Sijui unaelewa. Jaribu kuongea naye basi hata kidogo tu. Pengine anaweza akakusikiliza na akakuelewa. Ikawa nafuu kwa upande wangu shemeji.
Haya, ila mimi nitajaribu kuongea naye nione ataniambia nini au atasemaje.
Nashukuru sana shemeji yangu.
Bado tumeenda kumuomba yule kaka hela. Hivi umuonee huruma?
Ndiyo nimeenda kumuomba. Kwani wewe inakuuma nini?
Kwa sababu kaka wa watu zile hela alizokupa alienda kukopa. Hapo kwenyewe anaishi kwa kukimbia kimbia, anawakimbia wale wanaomdai.
Kwani mimi nimemlazimisha kwenda kukopa? Sikakopa mwenyewe, kaenda mwenyewe kwa miguu yake. Nimemlazimisha mie?
Pesa. Mbona umekuwa na roho ngumu hivyo?
Hivi kwa nini wago unapenda kuja kunishauri? Pesa si ananipa mwenyewe.
Yaani umekuwa na roho ngumu kiasi kwamba hata umuonee huruma mtu. Mbona ukuaga hivyo zamani?
Mbona wewe mwenyewe sikuelewi? Au wewe unamtaka huyo bwana?
Haya, mimi nimekuja kukwambia tu kutokana na rafiki yangu na ninakupenda tu sana.
Wewe ujue kama sasa hivi binadamu tunabadilika. Ya zamani tuyaache ya zamani, ya sasa ni ya sasa.
Haya.
Shemeji vipi?
Safi.
Samani shemeji. Vipi, mbona sasa hivi mshikaji simuoni? Yaani kawa busy hata mtaani simuoni. Kwa nini shemeji?
Wewe muoni?
Yaani simuoni kabisa mtaani. Kwani uko wapi?
Sasa hivi anafanya kazi zake za kujificha ficha tu.
Kwa hiyo sasa hivi ina maana anajificha.
Eh, anajificha.
Sasa shemeji, ina maana mimi nimefanya kosa kubwa sana kumdhamini, kumpeleka kwa ndugu yangu akapatiwa pesa hivi kweli?
Kwa hiyo ndio mmempa pesa? Yaani wenyewe mkamwamini kabisa mkamkopesha?
Ndiyo. Kwa hiyo shemeji, ina maana ni thamani nilomuonyesha mimi ndio mwisho wa siku anafanya hivyo, si ndio?
Hiyo msimwamini kumkopesha pesa. Hey, hey, makubwa. Hey. Tena jiangalia, jiangalieni. Shauri yenu.
Ah, mshikaji ananichukulia vibaya huyo. Jamani, najuta mimi. Nimeshapoteza uaminifu tayari. Hapo hata niamini tena jamani, najilaumu sana. Ah, jamani. Ah, kikweli najuta. E Mungu nifanyie wepesi basi. Nisaidie sana.